Haya, tunaona hapo kuna handaki linafunguliwa, linafagiliwa vizuri, kufunguliwa vizuri. Tunaye mwana humo ndani ya handaki alikuwa ni bwana Bibi Mariana pamoja na bwana Bentezi. Bentezi alikuwa anamuita Mariana, njoo twende ukale. Bentezi akawa na Mariana akawa anamzingua, akamfungia mlango. Ila kumfungia akamfungulia tena. Kumbe Mariana alikuwa anazuga tu, akamtoa pale. Alivyomtoa akampiga mnyororo, akamwambia ulinitoroka zaidi ya mara 4. Sasa raundi hii sitaruhusu nitoroke tena. Akamvuta, akamvuta mpaka nakwenda kula. Huko naye bibi Lucy akawa yuko pale na mgonjwa Tino, akawa anaongea ongea naye kwamba nakuomba basi uamke, nakuomba basi uamke. Huko na wakati anaongea ongea naye anamuomba na msalia mbele ya Mwenyezi Mungu amfanyie wepesi. Mara Tino aonekana ampepesa macho hivi. Lucy aliona vile akakimbia kwenda kuwaita wale wenzake Sara na kina Joel. Alipofika pale wakaanza kufurahia, wakaanza kumbusubusu pale, lakini Joel alimwambia najua Tino una nguvu sana, niliamini kwamba hutokufa. Huko naye bwana Bentezi alikuwa anaongea na Sara, Sara akakataa kula, akaanza kumfukia Bentezi. Bentezi naye kwa hasira akasimama akataka kumzaba kibao, ila Bentezi akajizuia bana. Akatupa kile chakula, kutupa kile chakula bana, ikabaki karatasi pale mezani. Bentezi hasira zimemjaa, akasema naomba kaniletee maji. Akaenda kumletea maji bana. Mariana akaona kile karatasi, akasema sasa hii ndio fursa. Akachukua kile karatasi akakibana vizuri, akapiga chini ya koti. Piga chini ya koti pale, Bentezi akaja akamletea maji huku anamnywesha. Akamaliza hapo akamrudisha kwenye handaki, akampa na urembo rembo ajipodoe podoe. Hata kati ajipodoe podoe avikagua kagua na zoga zoga, Bentezi akafunga. Huko ndani bibie akachukua tochi akawasha. Akatafuta kwenye vile vipodoe vipodoe, akatafuta lipstick, akaona lipstick akasema sasa ndio wakati mzuri. Akachukua na ile karatasi aliyoiba mchana, akaandika kama kitaarifa hivi. Akarudi tena akawa amejipamba vizuri, amependeza. Akawa anaongea naye pale. Ila anachukua ongea naye hapo alikuwa ni kuhusu biashara ile ya kufungua kiwanda cha nguo. Akamaliza kula, akachukua vile vyombo akavikusanya. Huko Rogelio anamwangalia, hajui njama Mariana. Mariana alipofanikiwa akachukua kile karatasi alichokiandika, akakifungasha na cheni yake akitupa kwenye dustbin la uchafu. Huko naye Primitiva wakati huko na mwanae anaongea ongea naye, tunarudisha tena kule kule, akaja mkusanya taka. Mkusanya taka akachukua zile takataka zote alizopewa za eneo lile. Yule mkusanya takataka alipopewa zile takataka bana,